Well, unajua nachoamini watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona anguko la Tanasha Donna baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz au baada ya ku break up na Diamond Platnumz, kwamba walikuwa wamekaa mkao wa kusubiri na kuzungumza kwamba tuone sasa ametoka kule itakuwaje, atafanyaje, tuone sasa kama atafanya hiki atafanya hiki, wakati mwenzao hana hata mmoja wala hana hata habari nao, anaendelea tu kufanya mambo yake kama kawaida. Na tumemuona ama tunaendelea kumuona kwamba tangu atoke kwa Diamond Platnumz hajawahi kukata tamaa. Amekuwa ni mtu ambaye anarushiwa vijembe, anarushiwa maneno, anafanyiwa hiki na hiki, lakini ni mtu ambaye anajibu sawa kwa mafumbo. Sometimes mpaka watu wanamwambia Tanasha, cool down, kausha kwanza, kausha, afu hakuna kitu kinauma kama mchambo wa Kiingereza, unajuaga wewe mwenyewe jinsi unavyokuaga. Kwa hiyo Tanasha Donna anajaribu sometimes ananyamaza, lakini unajua muda mwingine kuna mambo ambayo yanaboa, hata vile kunyamaza unaona kabisa kwamba hapana, kwa kweli ni maji ya shingo, ngoja tu nipambane kwa sababu nitaonekana zaidi ni kichaa nikiendelea kukaa kimya. Lakini wengi sana mara nyingi huwa wanamshauri Tanasha atulie kimya. Sasa hapa point yangu ni nini? Tanasha Donna anazidi kutuonyesha kwamba yeye alikuwa hategemei kitu chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz, wala maisha yake ama mafanikio yake hayakutokana na Diamond, japokuwa alimsapoti kwa asilimia chache katika safari yake ya mziki ama kwa asilimia kadhaa katika safari yake ya mziki. Hapo tunaweza kusema ndio, kwa sababu mengi sana tunayaona kutoka kwa Tanasha ambayo hakuwa nayo zamani, especially kwenye mziki. Lakini kwa habari ya uklasiki wake, jinsi alionao ama jinsi alivyo, kama ni pesa kama nini, Tanasha Donna anazidi kutudhihirishia kwamba anaweza, yani anaweza kusimama hata kama bila yeye, anaweza akafanya vitu vingi, na hii imeonekana wazi kabisa kwa sababu Tanasha ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akiposti baadhi ya picha akiwa na muonekano mzuri na good smiling, na hata mwanaye unamuona kabisa yuko anatabasamu, ana afya nzuri, wala unaona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana kwake yeye bila ya huyo mume wa, I mean, bila huyo aliokuwa mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Na hii inapendeza, na hapa anatuelekeza watu wengi sana, na vile vile anajibu wale ambao walizania kwamba yeye hatoweza kuishi maisha mazuri na vitu vingine kama hivyo, na anajibu wale ambao walikuwa wanasubiri anguko lake. Na hii kwa maisha ya kibinadamu watu wengi sana huwa wanaipitia kwamba unajua watu wengine yani lile anguko lako lile ndio furaha kwao, na sio kwamba wana gain kitu chochote au wanapata faida, hapana. Yaani ni kwamba tu vile watafurahi na kusema ah, si unaona sasa, si tulisema sisi sijui na nini. Yaani hiyo iko katika maisha ya kawaida kwamba hakuna mtu anayependa maendeleo ya mtu mwingine, na sio kwamba atafaidika wala nini, ni basi tu kwamba akuone umeanguka, akuone haufanikiwi baada ya kutoka sehemu fulani, akuone uko hivi uko hivi. Yaani ni kwamba ndio kitu ambacho watu wengi sana huwa tunacho katika maisha ya kawaida tu, lakini ndivyo ilivyo hata kwa hawa mastaa ambao wamepitia vitu vingi sana sana sana. Lakini kitu ambacho wananifurahisha hawa watu ni kutokata tamaa na kutuonyesha dhahiri kwamba they are strong, yani ni kwamba bado wako na nguvu ya kupambana katika baadhi ya mambo. Wewe mwenyewe unajua Tanasha amepitia vitu gani katika mahusiano yake, japokuwa ni ngumu sana kufahamu kwa sababu akiongea hivi unaona kama anajitetea, ukija kusikiliza upande mwingine unaongea haya, ukija kusikiliza huu upande wake Tanasha mwenyewe anazungumza mengine, lakini hakuna hata siku moja ambayo huu upande wa Diamond Platnumz I mean umekaa ukaongea vingi ama ukaongea kuhusiana na Tanasha, kuhusiana na kuachana ama kutoka kwenye ile familia na vitu vingine kama hiyo. Mara nyingi Tanasha ndo amekuwa akieleza kwa upande wake jinsi ilivyo. Sasa tunashindwa kuchambua chambua ama kupata ukweli kwa sababu haijabalance story, wale hawajaongea, ameongea tu Tanasha. Kwa hiyo unakuwa kama bado kuna gumzo fulani hivi, japokuwa hapa kati hata Juma Lokole naye alikuja na yake, lakini tumepata kuona sasa hivi kila kitu kimenyamaza. Kwa watu wengi sana walikuwa wanatamani Tanasha anguke, walikuwa wanatamani, lakini alipokuwa kule kwa Diamond watu wengi walikuwa wanamfurahia kwamba oh, hapo umepata mtu hapo, I mean Diamond umepata mtu na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya kuondoka ndo hivyo, wale waliokuwa wanampenda wanamgeuka, wale waliokuwa nini, yani mageuzi mageuzi tu, yani ndipo unapojua kwamba binadamu bana, sisi huwa sisi tuna viroho gani. Anyway, lakini mimi ninachoamini kila kitu katika maisha ya binadamu unajua ni maamuzi ya mtu binafsi. Unajua.
Yaani ni maamuzi tu kulia ama kucheka, kufurahi ama kununa, kuendelea mbele au kurudi nyuma. Yaani hiyo ni maamuzi yako, kwa sababu kama umetoka sehemu fulani alafu ukaja sehemu fulani alafu ukazidi kuyafikiria yale ambayo yanazidi kukupa maamuzi, yanazidi kukupa maumivu hayo, naamini ni kwamba yani ni maamuzi yako tu katika kujiweka katika hali ya huzuni, wakati una vitu vingi vya kufanya ili kujipatia furaha na kuendelea mbele tena kutokata tamaa. Unajua watu wengi sana huwa wanashindwaga hapo na kujikuta da, yani yale maneno wanaopewa ama vile vichambo na zile kejeli zinakuwa zinaumiza zaidi na wao kushindwa namna ya kufanya vitu vyao. Unakumbuka hata Jamal Gaddafi ambaye ni mshikaji zaidi wa Tanasha nowadays alipata kuzungumza kwenye interview yake fulani hivi, I mean kwenye ile nanilia video call yake na SNS. Alizungumza na kusema kwamba kitu kimoja ambacho ame experience kutoka kwa Tanasha, Tanasha ni strong woman. Yaani ni kwamba ni mwanamke ambaye no matter amepita, amekutana na vitu gani huko nyuma, lakini bado anaendelea kupambana na kuona kwamba ile ni njia tu alikuwa anapitishwa sehemu fulani kwa ajili ya kufikia sehemu fulani. Kwa bado anaendelea kufight, bado hajakata tamaa, bado anaendelea hivyo, yani anaendelea kusonga mbele. Kwa hata Jamal alishia kumzungumzia Tanasha kwa design hiyo, lakini hata sisi huku tunaendelea kumuona kwamba Tanasha ni mtu hivyo, yani ni mtu kama wa hivi ambavyo tunamuona, sio vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba itamuathiri kisaikolojia ile hali, na vile watu walikuwa wanafikiria kwamba huenda alikuwa anategemea vitu vingi sana kwa Diamond na watu wakawa wanasubiri kwamba alivyotoka kule angeweza kuanguka, asingekuwa na maendeleo, angeshindwa kumlea mtoto wake, angeshindwa kufanya vitu vingi sana na vitu vingine kama hivyo, lakini kumbe sivyo ambavyo watu wengi walikuwa wakifikiria. Kwa hiyo Tanasha ameamua jambo jema, ni kwamba yeye kaamua kucheka, kaamua kufurahi, kaamua kuendelea mbele. Hajaamua kulia wala hajaamua kununa wala hajaamua kurudi nyuma na vitu vingine kama hivyo. Unajua makwazo always yapo tu, unajua makwazo yani kila siku yapo tu katika maisha ya binadamu na hayataisha, ila wewe mwenyewe unaweza kuamua tu kukwazika na kujiumiza na vitu vingine ama kufurahi. Unajua ukiendelea kuweka hivyo vitu unajikuta kila siku tu unakwazika, unajiumiza, lakini hayo maamuzi ya kukwazika na kujiumiza yako juu yako tu wewe mwenyewe, yani ni maamuzi yako, yani ni maamuzi yako. Lakini ukitaka kuweka furaha, ukitaka kuendelea mbele, ukitaka kuendelea kucheka, basi unaweza tu, kwa sababu vipo vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakufanya uwe hivyo. Alafu I mean, watu wengine wanasema furaha kubwa ya mtu huwa ni kwa mtoto. Kwa hiyo Tanasha huenda akimwangalia Nasibu hivi anaona da, ni ndo furaha ya moyo wangu. Na hisi angeathirika kisaikolojia sana endapo yule mtoto wake angebaki kule kwa Diamond Platnumz ama kwenye familia ya Diamond Platnumz, ina maana yeye angerudi huku peke yake peke yake, mtoto angemwacha kule, na hisi hiyo ndio ingemsumbua sana. Lakini kwa kuwa amepata nafasi hiyo ama amepata kibali cha kumchukua hata na mtoto wake, anajua maisha anayoishi mtoto wake, yeye mwenyewe anamshughulikia na kila kitu, basi nahisi hiyo ndo furaha yake zaidi zaidi na zaidi kuliko vitu vingine, na ndio maana tunazidi kumuona ananawiri, na ndo hivyo yani kama queen anateleza na mambo yake anamnyokea hivi. Soon tutarajie kuona mambo mazuri kutoka kwake kuhusiana na mziki wake, na ndo kama hivyo kila kukicha tunaona anasaini mikataba mpya ya ubalozi wa makampuni baadhi na baadhi, lakini vile vile kama tunavyoona yuko na foundation yake hiyo Tanasha Donna Community Service ya kusaidia jamii na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unamuona kabisa ni mtu ambaye ameridhika na maisha yake na bado anaamua kuendelea mbele katika vitu vyake ambavyo anaamini kwamba vitampa achievement kubwa ama vitampa impact kubwa sana katika maisha yake. Anyway, sijui kwako wewe iko vipi? Aha, na je, uliwahi kupitia katika mambo ambayo hadi yakakufanya ukate tamaa na vitu vingine kama hivyo, yani hivyo unajua, yani kutia moyo tu kwamba kila kitu ni maamuzi yako. Kata tamaa ni maamuzi, lakini ukiamua kusimama na kusema no, I don't care, sitaki kabisa kukumbuka past, unaweza. Tunaona watu wengi sana wame move on na wanaendelea na maisha yao, lakini wakikuhadisia past yao ilivyokuwa, wewe mwenyewe huwezi kustahimili. Kila mtu ana saizi ya kiatu chake, yani kila mtu ana mambo ambayo aliwahi kuyapitia magumu na mazito, lakini ndo hivyo, hiyo inakuwaga tu kama ni njia fulani hivi, ni kama funzo tu ama ni kama kasehemu fulani hivi ambako tunapitishwa kwa kupimwa, kwamba ni kupimwa imani yetu na kupimwa vile kwamba je, nilipokupitisha huko bado utaendelea kuwa hivi ama utaendelea kuwa hivi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Tanasha amechagua fungu lililo jema, anaendelea na maisha yake kama unavyomuona, anaendelea kushine, mtoto wake anaendelea kushine, issue zake zinaendelea kwenda bien. Sijui kwako wewe mtazamo wako uko vipi kuhusiana na hii issue? Nakupa huru kutoa comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Sina la ziada, sharap kwako.